Nitumie nafasi hii adimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa hapa jioni ya leo tukiwa na afya njema kushiriki tukio hili muhimu ambalo linaenda kwenye historia ya mkoa wetu, tukio ambalo limeandaliwa vyema na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Hajjat Fatma Mwassa akisaidiwa na rasi pamoja na timu yote. Na naomba katika hili niwaletee salamu kutoka kwa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliniita na jana nilikuwa Ikulu na nikamwaga kwamba narudi nyumbani kwa ajili ya Kagera Gala Dinner Ijuka Omuka. Mheshimiwa Rais akasema wasalimie sana sana, mmefanya jambo zuri la kukutana kama Wanakagera kujadili mustakabali wa mkoa, lakini pia naomba niwakumbushe ni sehemu ya agizo lake Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara, kakutana na kikao cha wazee wetu, tukazungumza changamoto ambazo zinakabiliana na mkoa wetu. Mheshimiwa Rais akasema Kagera na mustakabali wake frontline ni Wanakagera wenyewe, kaeni mpange vipaumbele, mvilete ndani ya serikali, na sisi serikali tutakuwa tayari kushikamana pamoja nanyi. Sasa naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu, anafahamu tuko hapa na tuko kimkakati katika kuhakikisha tunatumia tukio hili kujipanga kama Wanakagera. Kwa hiyo tusipotokana na fikra tulionayo, lazima tujiulize hii fikra ni sahihi? Kama sio sahihi, we have to abandon it. Bruce Lee anasema, don't speak negatively about yourself even as a joke. Yaani usijiseme katika mtizamo hasi hata kama humaanishi au hata kama unatania. Anaendelea kusema your body doesn't know the difference. Yaani kama unamaanisha au kama unatania. Usinuie mabaya dhidi yako na mtu mwingine. That's the point. Change the way you speak about yourself and you can change your life. Sasa hapa sizungumzii individual self, nazungumzia mkoa wetu. What you are not changing, you are also choosing. Yaani kupanga ni kuchagua. Ni pointi gani nataka niweke mbele yetu? Kama Wanakagera lazima tubadilishe narrative ya mkoa wetu. Lakini vile vile wito wangu kwenu, tusimame kidete katika umoja wetu ili tuweze kufanikiwa kama mkoa. Lazima tuemewe hamu. Na ndio maana naendelea kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameandaa jukwaa sahihi la kujikosoa na kujisahihisha. Alafu tutakayoyajadili hapa, Mheshimiwa Rais anafahamu leo hii tuko hapa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mkoa wetu. Lakini pia akiwa hapa alitupa maelekezo kufanya hili na ili mkoa wetu tuweze kwenda tunakotaka. Hakuna the perfect opportunity kama kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambaye tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia madarakani amekuja ndani ya mkoa wetu zaidi ya mara mbili. Lakini changamoto ambayo ninaiona na naishuhudia hata wiki mbili hazijaisha, tulipata mgeni mzito hapa ndani ya mkoa wetu. Na mimi nazunguka hii nchi, ninachowaambia ni ukweli. Omukulu kako ijumu wilaya nangu mkoa. Viongozi tukajikita katika kujadili changamoto ambazo zimebezi na sisi kama sisi binafsi tunatumia fursa hiyo vibaya viongozi, baada ya kujadili maendeleo ya watu kama mkoa. Kiongozi anakuja ndani ya mkoa wetu, ana saa moja tu ya kutusikiliza ili aende kwenye mkoa mwingine. Baada ya itifaki, Mtu ananyanyua mkono analeta hoja binafsi ya kwake, sio ya mkoa. Alafu nimeonewa, tushtakiane. Kwa hiyo unakuta kiongozi anatumia ule muda kufanya suluhu za watu binafsi badala ya kufanya, yani kujadili maendeleo ya mkoa, namna gani mkoa usonge mbele. Lazima tubadilike kama Wanakagera. Masilahi ya mkoa yawe kwanza kabla ya masilahi binafsi. Kujenga barabara njia nne ndani ya mji huu imetusumbua sana, mpaka leo inaendelea kunisumbua kama waziri wa ujenzi. Kwa sababu hivi tunapozungumza Mwanza, meli kubwa MV Mwanza hapa kazi tu iko kwenye kukamilika, ianze kufanya ruti zako hapa, shusha mizigo, wawekezaji, wafanyabiashara. Yani unaweza ukaamua yale ambayo yalikuwa unafanyia Mwanza au Dar es Salaam kwa sababu ya miundombinu kuwa hafifu ndani ya mkoa wetu, yakawezekana hapa Bukoba mjini. Mheshimiwa Rais akalizia bilioni 4 nyingine tuiongeze kwenye ile bilioni 4.6 iwe bilioni 8.6, kile kipande cha barabara njia nne kitoke Rwamishenyi roundabout kije mpaka stendi. Kibali kimetoka Yeju mtu mkuru miongoni mwetu anatoka anasema barabara hii hapana. Wewe Wanakagera walikuchagua ukatumia hilo jukwaa kwa ajili ya wewe au kwa ajili ya Wanakagera wote. Nikaona kikao kimebadilika, kimekuwa kikao cha huyo mtu na Wanakagera. Ndio maana nasema lazima tubadilike ndugu zangu. Mambo ya mkoa iwe ni kwanza, hata kama unagombea, gombea kwa ajili ya maslahi ya wengi Wanakagera.
Napenda niwahimize ndugu zangu Wanakagera, hatuwezi kufanikiwa tukiishi mmoja mmoja, hatuwezi kufanikiwa tukipingana kwenye kila jambo, hatuwezi kufanikiwa tukiwekeana figisu figisu, mikingamo, ili mradi kila mmoja hataki mwenzake apande mbele. Tutafanikiwa iwapo tu tutakuwa na solidarity, umoja madhubuti, na anayepanda aliye nyuma amsukume, asimvute chini. Sisi watendaji wenu wa serikali tumedhamiria kwa nia moja kusaidia kuhakikisha mnao umoja madhubuti, lakini tunaweka mazingira wezeshi ili wale ambao mmekusudia kuwekeza muwekeze vizuri na mpate mafanikio katika biashara mtakazowekeza.